Ni saa 6 saa za Afrika Mashariki. Mtazamaji popote pale ulipo, iwapo ndio wakati unajiunga nasi sasa hivi, nasema karibu sana. Hizi ni taarifa za leo mashinani awamu ya pili. Mimi naitwa Nicholas Wambua, na moja kwa moja mtazamaji, tuangazie taarifa hii ambapo Jaji Mkuu David Maraga amestaafu na kukabidhi vifaa vyake vya kazi kwa naibu wake Philomena Mwilu Mbete, ambaye kwa sasa basi atahudumu kama jaji mkuu akikaimu nafasi hiyo hadi pale basi jaji mkuu atakapopatikana. Lakini mwanahabari mwenzangu George Maringa amekuwa akifuatilia taarifa hii, amekuwa kule mahakamani na kuandaa taarifa ifuatayo.
Bila shaka nipo katika majengo ya mahakama ya upeo ambapo muda mfupi uliopita tumeshuhudia hafla ya kuachia mamlaka ama ya kugawa mamlaka ama kumwachia mamlaka naibu jaji mkuu kutoka kwake aliyekuwa jaji mkuu David Maraga akimwachia mamlaka kwa naibu wake Philomena Mwilu. Hafla hiyo ilianza mwendo wa asubuhi ambapo rais wa muungano wa mahakama ama rais wa chama cha mawakili nchini Nelson Havi aliwasilisha ombi la kwamba kulingana na katiba ya taifa la Kenya David Maraga astaafu kuanzia usiku ama saa 6 usiku wa leo. Hapo ndipo baadaye hafla hiyo ilizidi ikaendelea ambapo majaji hao wa mahakama ya upeo walitoka na jaji mkuu David Maraga akatoa hotuba yake kwa taifa, ikafuatiwa na hotuba ya naibu wake ambaye sasa amechukua hatamu ambaye ni Philomena Mwilu. Hili limeshuhudiwa kabla ya David Maraga kutimiza miaka 70 hapo kesho, kwani alizaliwa tarehe 12 mwezi Januari, ambapo kufikia hapo kesho atatimiza miaka 70, ambapo kulingana na katiba anafaa kustaafu na kuacha mamlaka ya kuhudumu kama jaji na vile vile jaji mkuu na vile vile rais wa mahakama ama idara ya mahakama nchini. Bila shaka maswali yamekuwepo kuhusiana na jinsi ama kuhusiana na uhalali wa mamlaka hayo kuchukuliwa na naibu jaji mkuu ambaye sasa ni kaimu, ambayo kuliwasilishwa kesi kotini na Okiya Omtatah, vile vile akiweza kuibua maswali kuhusiana na uhalali huo, manake Philomena Mwilu anakumbwa na kesi mahakamani ambayo bado hatima yake haijatimizwa ama haijakamilika. Lakini haya ndio tu yamejiri hapa katika mahakama ambapo jaji mkuu David Maraga ameweza kumwachia hatamu za uongozi wa mahakama naibu wake Philomena Mwilu. Na Maraga vile vile tumeweza kuona kwamba ameweza kumkabidhi Philomena Mwilu vitu vitatu. Cha kwanza ni katiba ya Kenya, cha pili ni bendera ya idara ya mahakama, cha tatu ni ripoti ya idara ya mahakama ambayo imechapishwa hivi tu majuzi. Vitu hivyo vitatu vikafanywa. Bila shaka hapo baadaye vile vile gari rasmi ambalo lilikuwa linambeba jaji mkuu, nambari zake rasmi ambazo ni CJ1 zikatolewa, bendera ya kitaifa ikatolewa kutoka kwa gari lile, na jaji ama David Maraga akaingia kwa gari binafsi ambalo atakuwa akilitumia kwa maisha yake kuanzia usiku wa leo kusonga mbele, kwani kuanzia hapo kesho atakuwa amestaafu rasmi. Hayo ndio yamejiri hapa katika idara ya mahakama, taarifa ambayo tutazidi kufuatilia na kuwapa watazamaji wetu kwa kina mwendo wa baadaye. Mimi ni George Maringa nikirejesha kwako studio.
Asante sana Maringa kwa hiyo taarifa kutoka kule katika mahakama ya juu zaidi ama Supreme Court, akiripoti kuhusiana na hafla hii ambayo imekuwa ikiendelea kwa siku ya leo. Kwingineko ni kuwa mgomo